Jamani, mtoto kachoka huyo, ingie kwenye gari. Jua kali, jua kali. Kwenye majanga. Mambo poa, mambo poa. Kumekucha. Sio matatizo, ni sehemu ya maisha. Unajua katika maisha vitu kawaida sana kuvipitia. Kwa hiyo ni moja ya maisha. Tunashukuru tulipitia haya. Ila tunashukuru tumevuka salama. Sasa na maana sababu ndio watu ambao wana vita. Kwa hiyo tukajua vita yao ndio imeelekea huko. Unajua mtu vita ukishashindwa lazima ukimbilie sehemu. Kwa hiyo sisi tukajua hilo. Kwa hiyo mpaka dakika hii tulivyojua sisi. Umeona? Kwa hiyo tumefika huko tumeona sio kama ni yeye labda akaficha jina lake hilo atajua mwenyewe. Lakini sisi tumeambiwa sio yeye na sisi tunaamini kwamba sio yeye. Kwa hiyo tunashukuru amekuja salama na ametoka alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Sio sehemu nzuri. Mtu yoyote akikuleta polisi sio mtu mzuri. Sijui tunaelewana? Yaani mpaka dakika hii kama kamleta yeye afu kaficha jina lake kafika haika siri, sio mtu mzuri kwake.
Lakini anasema hajampeleka mtu polisi.
Basi kama sio yeye sawa, atakuwa mzuri. Kama ni yeye afu kaficha, basi sio mtu mzuri. Mtu atakupeleka polisi yoyote yule kupeleka polisi, huyo katika maisha yako ni adui yako, sababu huko sio sehemu nzuri ya kuletana.
Lakini pia kwa taarifa tulizopata kwamba si Dulla Makabila peke yake, na kuna watu wengine maarufu wameitwa polisi.
Wameitwa wengi, lakini tuna muziki wa mambo. Yaani watu wanapigana ulingoni, anapigana mtu mmoja, ila wengine pembeni sio kushangilia wala shangiliaji, lakini hasa anapigana ulingoni nani? Si yeye mwenye Dulla. Kwa hiyo jambo la kwake au anamsaidia kucheza.
Okay, ina maana kwa hadi wale ambao walikuwa wanamshangilia nao wameitwa.
Waliitwa wakahojiwa watu, wakaambiwa jamani, tafuteni amani, muongee vizuri. Sasa anapoelekea alikuwa mambo mazito. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo kama jeshi la polisi limefanyaje? Limefanya mambo mazuri, wametengeneza amani yetu. Tunashukuru wapo kwa ajili ya kutulinda sisi. Polisi kwa ajili ya kutulinda sisi.
Neno moja tuliona kuna njiwa pale Dulla Makabila anatumiwa. Neno moja kwa upande wa pili, Dulla anahisi zinatoka huko.
Njiwa tunaye, njiwa tumemtafuna, tumemkaanga, tumemla, kwa hiyo ana kazi tena.
Ulimchinja mwenyewe.
Tumemchinja njiwa, tumemla, tumembanika. Kwa hiyo kuna kazi tena hapo kwenye huyo njiwa. Tushamla, hamna uchawi tena kwenye familia yetu sisi. Hawezi.
Amina, lakini naona mwendelezo wa kuvaa nguo nyeusi umeendelea pia leo, maana ulituahidi kwamba naona ulisema na huzuni nitavaa wiki nzima nguo nyeusi. Naona leo pia kuna
Sasa jambo la polisi hili dogo la kutokuvaa nguo nyeusi. Jambo la polisi na pia la huzuni vile vile. Kwa hiyo inaendeleza kwa nyeusi black.
kwa bado huzuni inaendelea.
Inaendelea huzuni huku, hii ile damu hii inamaanisha damu. Kwa maana ingeleta mchezo damu ingemwagika. Kila nguo yangu navaa inamaanisha.
Kwa hiyo nyeusi inaashiria nini?
Hii inaashiria kwamba huzuni kuja polisi. Kwa hiyo sikujua nikaitwa nini. Kwa hiyo nilipoona kama mambo ya amani nikaona basi kawaida.
Kwa hiyo damu
Hii nyekundu damu, mtu angeleta mchezo ingemwagika damu.
Yako unampenda na yuko tayari kurudi hadi sasa kwa hili linaloendelea.
Kwa ila polisi kwa kweli siko tayari we. Asirudi. Nimevunja kauli leo, asirudi sitaki. Aendelee na mume wake kama kaolewa kama fanyaje aendelee.
Lakini na ushoga pia bado unaendelea kati.
Sijagombana naye, sina ugomvi naye ila awe mbali.
Na endapo kama kwa mfano yeye angekuwa amekuja kumshtaki, ungemshauri nini shoga yako?
Wewe ni kwanza kabisa nisingemsalimia. Bora atajiweka sura yake, nisingemsalimia kabisa. Lakini kwa sababu kaeka wameweka kama private kidogo. Hapo sawa, tujui kinachoendelea.
Inaonyesha mdogo wako anampenda sana Zai, kwa maana hata zile voice note ambazo zilivuja nilikuwa nasikia Dulla analia kabisa, anamlilia Zai.
Alikuwa anampenda bwana, sio kama anampenda, alikuwa anampenda. Sijui unanielewa?
Na ni clip ya juzi hiyo.
Alikuwa anapendana naye, mambo yapita.
Hiyo clip ya siku nyingi au ya juzi?
Clip ya muda sasa achana naye pale akanambembeleza mpenzi wake. Kwani mpenzi wako maana mbembelezi, mabembelezi lazima bado vijana wale. Sisi tena watu wazima tutabembeleza nini?
Bwana.
Kumila mwisho hii.
Asante.
pote.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.